Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na MWIJAKU
Msemaji wa Insta.
pamoja na Karima Story.
Yep.
MWIJAKU bwana, jana amefanya interview na alikuwa anaulizwa maswali baadhi.
Yeah. Kweli.
Swali la kwanza anaambiwa kwamba unaichukuliaje issue ya msanii mkubwa Rayvanny kuweza kumshambulia HARMONIZE?
Okay.
Alikasirika sana,
Kuuliza kwamba msanii mkubwa.
anasema futa kauli yako,
Msanii mkubwa gani?
futa kauli yako, nitakupiga makofi. Waandishi wa habari, ndugu yangu, tuna shida, nitakupiga makofi. Msanii mkubwa gani? Hakuna msanii yoyote mkubwa zaidi ya HARMONIZE. Akasema hivi, lakini HARMONIZE akaulizwa, lakini HARMONIZE, tukumbuke HARMONIZE yeye alibebwa pia. Japokuwa leo ni mkubwa lakini alibebwa pia. Sasa yule aliyembeba, je, tumweke katika kwenye kundi gani?
Tumuite.
Akasema, kijana sikiliza, mimi nimesomea Morogoro, mwalimu wangu wa civics yeye ana diploma, mimi na degree 2. Huwezi ukaniambia mimi na yule mwalimu tualingana kielimu, mimi ni mkubwa. Sijui mwalimu wangu wa jiografia sijui wapi wapi shule ya msingi ana certificate, mimi na degree 2.
Kwanza
Hatuwezi tukashindana. Kwa mtu unaweza ukanitoa chini ambako mimi nilikuwa sijiwezi, lakini nikafika sehemu nikakushinda. HARMONIZE sasa hivi kashamshinda Diamond vibaya mno.
mfano mzuri sana.
Hakuna kunguni yoyote ambaye anaweza kumfikia.
Akasimama mbele ya HARMONIZE. Kwa Alikiba yote. Sasa mbona ana kigeugeu? Akitoka Alikiba akitoa ngoma, wewe ndo msanii mkubwa nchi hii. Hakuna wa kukufikia. Sasa leo hii tena HARMONIZE kwa sababu Alikiba akatulia, kijana watu wana atoe nyimbo wala nini. HARMONIZE ndo makikiki mengi, inabaki yeye ndo msanii mkubwa nchi hii. Hakuna kumgusa.
Hakuna kumgusa. Sasa MWIJAKU bwana anaulizwa kwamba vipi bwana, tunasikia maisha ya HARMONIZE ni kama vile ya nani Popo Bawa.
Haieleweki.
Hana anapoishi
Haieleweki kwake ni wapi?
haieleweki kwake ni wapi, kwamba mwanzoni alikuwa anaishi kwa Sara, na walipoachana na Sara, ile nyumba ambayo alikuwa anaishi na Sara ikapangishwa, akawa amehama akahamia kwa KAJALA, na kwa KAJALA kiliponuka akafukuzwa pia, akahamia studio kama vifaa vya muziki sasa, kama gitaa, keyboard,
Yeah. Yeah. Kweli. Okay. Kama vifaa vya muziki sasa. Mic.
mic na nini na vitu kama vile.
Okay.
MWIJAKU akasikiliza, alafu akamwangalia yule mwandishi wa habari akasema, kijana, hakuna kunguni yoyote nchi hii ambayo anaishi maisha expensive kama ya HARMONIZE.
Nchi hii kama ya HARMONIZE. Kwa Tanzania hii.
Hakuna kunguni.
Kwa maana kwa wasanii au na watu wa kawaida.
Kunguni sijui ni nani sasa. Sielewi. Kwa sababu mimi ni binadamu, kunguni.
Kwa maana yake HARMONIZE ni kunguni. Ni kunguni ambaye anaishi maisha.
Lakini MWIJAKU mtu mwingine akamwambiaje, lakini wewe ni mtangazaji kwenye kanuni za utangazaji, mtangazaji kuonekana ana team inakuwa ni shida.
Baba MWIJAKU bana. Media. Ana team.
Akasema mimi sio msemaji, sio mzungumzaji, si timu HARMONIZE.
Yeah.
Hapana, ila mimi nashabikia na yani mimi nakisifia, sio kushabikia, nakisifia kilicho bora.
Kilicho bora. Okay.
HARMONIZE ni msanii bora.
Kuliko
Mtangazaji yote anaruhusiwa kusifia kilicho.
kilicho bora.
Ndio maana sasa ndio unasifiaga Tanasha ni mzuri bwana. Wewe sio timu Tanasha, lakini unasema Tanasha ni mzuri bwana.
Yeah. Tasha ni mzuri. Okay.
Zari ni mzuri bwana. Sijui Hamisa ni mzuri bwana. Sijui ina nani Shamsa Ford ni mzuri bwana.
Yeah.
Jacqueline Wolper ni mzuri bwana. Irene Uwoya ni mzuri bwana. Kwa hiyo yeye anasema yeye anamsifia HARMONIZE na si kwamba anamshabikia HARMONIZE.
HARMONIZE.
Kwa hiyo manake anamuinspire HARMONIZE azidi kupaa juu zaidi.
Okay. Yeah. Atoke hapo alipo.
Atoke pale alipo.
Hatari sana. Huyo ni MWIJAKU.
Huyo ni MWIJAKU bwana.
MWIJAKU maana yake kufikia tu mpaka hapo unakuwa unajua kwamba huyu hapa ni timu nani. Yaani wewe maana yake labda endapo siku mimi naamini kabisa kitokea hata siku moja Lava Lava katoka Wasafi, ataanza kumshabikia. Wewe una akili sana, umejiongeza. Wewe ni maharamia, sio unajua wanaitaga wa WCB ni maharamia. So alitoa na Suleiman aliingia studio. Maharamia. So
Sijui wimbo ulitaka kufikia wapi.
La nchi ni hatari sana. Kila mtu ana kipaji.
Karima Story akaja akaandika kwamba maisha anayoishi HARMONIZE kwa sasa hakuna kunguni yoyote. Maana yake amerudia yale maneno ambayo MWIJAKU ameweza kuyaongea kwamba maisha anayoishi HARMONIZE kwa sasa hakuna kunguni yoyote anayeweza kuishi hapa Bongo.
Mwijaku ayasema.
Anasema waseme kama hawajui Konde Boy kanunua nyumba ya milioni 600. Anasema Konde sio mshamba bwana wa shofu. Anasema kwamba aoneshe akipeleka pesa benki ndo mjua na hela. Okay, maana hapa amemtolea Diamond kwamba Konde Boy kanunua nyumba milioni 600 lakini hana mambo ya shofu.
Kama anavyoonekana Diamond. Milioni 600.
Kuonesha amepeleka pesa benki ili watu wajue.
Unajua kwamba ana pesa.
Pesa zile za Diamond anazopelekaga benki zile.
Hatari. Yale sio mahela yale si nini. Kama marobota ya nguo. Anafika na shuka afu yuko busy kijana wa watu. Asi amekaa kimya. Unajua afu watu ukishawazoesha tabia fulani kwamba aga anapiga madolari. Alafu akiona upo kimya unajua huyu jamaa kashachalala. Kumbe ona aliamua tu anapiga kimya kimya sasa hivi. Siku moja tena akiona maneno yamezidi sana anaamua sasa kuyapeleka sasa kwamba acha nionyeshe kwamba mimi hizi mambo ya pesa ni kawaida kwangu. Tena anapeleka, anaonekana anapeleka tena marobota ya hela benki.
Benki. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu amsimamie sababu ana maadui wengi sana HARMONIZE. Kwa sababu kwamba wewe MWIJAKU muongo mkubwa wewe chawa. Kwa sababu kwamba hawa si ndio wa kiume, kwamba hawa si ndio wa kiume ndio huwa wanaomba Watanzania tuwachangie. Kwa sababu kwamba sawa kunguni tumesikia. Kwa sababu kwamba yeye ni chawa au kunguni. Kwa sababu kwamba kwa kweli DC hakuna kunguni yoyote anayeweza ishi maisha ya jeshi. Hizi zingine kwamba hizi zingine tuliwazoea ni mbwembwe tu. Mwingine sawa kwamba vijana wenzangu, wakati mnafuatilia habari za ndani udaku na umbea, kumbukeni kuna ajira ambazo hutangazwa kila siku lakini hamzipati kwa wakati. Ukurasa huu unasapoti ajira halali. Angalia ajira unayoipenda au uliosomea au ulio na uzoefu nayo, kisha tuma maombi na upige simu. Okay, tutakuja bwana.
Yeah.
Ajira mwaka 2021.
Sawa sawa.
Ongeza kwamba ati kunguni jamani. Kiumbe wa Mungu anamuita kunguni. Kasa kwamba kunguni anajificha, hataki sasa hivi kuongea.
MWIJAKU ana mambo.
Acha.
MWIJAKU ana mambo sana ise kwamba hakuna kunguni yeyote nchi hii wa kumfikia maisha anaoishi HARMONIZE.
Hakuna yupo nchi hii
Da, hatari sana. Huyo ndo msemaji wa Konde Gang. Maana anaona wengine wakina H Baba wako kimya ni japo H Baba nilimwona alienda Butiama walikuwa wote na HARMONIZE.
Okay.
Lakini siku hizi hataki kuongelea ongelea mambo sasa ipo kimya sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.